Good people, karibuni sana, and we are here with the one and only
Mheshimiwa Peter Salasya.
Hey, mheshimiwa, yani mpaka nashindwa juu, yani mhesh.
Yes.
Uko aje?
Niko poa sana.
Uko salama?
Eh.
Nimefurahi sana kukuona.
Hata pia mimi nimefurahia kuwa mbele ya makameras mingi sana.
Tumeona umekuja kwenye show ya Chipukeezy, labda mna uhusiano upi we na Chipukeezy?
Yes. I think I knew Chipukeezy some time back. Eh? I think some years. And I've been always like nikifikiria maybe siku moja nitapatana naye. It's only during that time ya climate change juu ndio tulipatana naye, ndio akaniingiza hiyo kipindi hiyo, ikachora.
Ikachora ikaivana.
Ikaivana, yes.
Aha. Show imekuwaje labda?
Ah, show imekuwa poa. I think this is my first time ya I think ya kuwa na show, and imekuwa so impressive, and I can tell you that Chipukeezy saizi sasa ako top kabisa. Because content show yenyewe it's iko na yani iko na direction, as in like yani iko educative, yeah, si tu yani ile ya kupiga na watu kusikia vizuri na kwenda. Okay, iko na both, yeah.
Mhesh, kuna watu ambao wanatamani sana kukuona ukipiga comedy because wewe ukiongea kila kitu yako it sounds like watu hucheka. So maybe do you have plans of kukuwa kwa stand up comedy one day ama pale Churchill Show ama Chipukeezy Show, si eti kuongea venye mlikuwa mnaongea?
Ah, unajua sasa mimi yani unajua kuna vitu zingine zinakuwa natural. Unajua talent, okay. I'm not saying that mimi ni talent, lakini kuna tu watu wengine wakiongea, yani we mimi niongea tu natural. Mimi naongea natural, but mtu mwingine ataona like mazee, yani ni kama ni comedy. So kuna venye huwa ina relate. Yani unajua unaweza kuwa na yani unaongea natural, but sasa to somebody else itaona kama ni unaelewa? So inaona kama comedy, but for me yani kuna kuwa na venye nikiaddress community yangu, wale watu haitaki nikuwe boring. Lazima ulete ka kitu kenye yani unawaleta, alafu una bring on board kabisa. Sasa ukipatiana message, yani ukitoka pale kila mtu anataka kusikiza. Yes.
Yeah, so Mhesh, if you are to briefly, sorry, compare Churchill Show and Chipukeezy Show, what difference is there? And maybe where do you see Chipukeezy Show in like a few months from now?
I can tell you that this show is kwanza the organization. Yani place yenyewe mazee iko top. Unaelewa? Yani alafu number two, yani kuna venye, yani kuna tu venye imeshika. It's only some few months old, is it months or weeks old? But you see now it's speaking. Even when he called me, I never knew that I never thought that this thing is going to be the way it has been. Si rahisi mimi kukaa mahali pamoja, but nimekaa from all that time mpaka saa hii. That one means that mambo iko sawa. Yes, sasa hii ndio iko sasa. Sasa hii ndio iko.
Mhesh, to add on that, watu wengi hufikiria MP Salasya anashindaga kama amelewa. That is most of the time watu ukiangalia comment section unaona anything that you talk watu wanasema umelewa. Maybe is it like
No, what kama mtu amenikasirisha na nataka kupatiana ujumbe bila kuogopa, naenda naweka hapo na nalipua. Yaani unajua hapo inakuanga mambo mbaya, inakuanga sasa kuanzia saa 5 usiku hapo, saa 4. Sasa unalipua kabisa na unaweka hapo unasema, because after all sasa unajua wewe ukiwa kiongozi, and I want to tell somebody mwenye anakuwa anaangalia mimi asifikiria that mimi ni nikalewa all the time. Mi nakwanga, yani nakwanga na time yangu. Mchana huwezi nipata nikikunywa pombe. Hiyo ni principle number one. And then mimi si ati kuanzia Monday, Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, ah ah. Once in a while kama nataka ni kutulia. So lakini ukisema that unataka kunywa pombe itakuharibu. You will not do anything.
Now on that, nimeona watu wengi wakisema labda of course a lot of people know your story, lakini wengine wanasema now because maybe mtu akikukasirisha una deal na yeye umechange. Watu wanasema umechange.
Aje? Ah, mimi si ni ule ule tu, mimi sijabadilika.
I think watu wako na issue na hiyo kudiss watu.
Kudis ni kufanya nini?
Okay, kumjibu tu like
Ile kujibu
Oh, yeah. Let me tell you one thing. Unajua mtu akikutusi, eh? Akikutusi, tusi yeah. Alafu unajua hiyo sasa atakuogopa. Because if you keep quiet, like for example juzi niliambia watu Wananiambia mambo na English ya climate, mimi nikaambia mimi mambo na basi mwende msimame na kura na hiyo kizungu yao. Because sasa mnanisumbulia nini? Mimi nimeenda mambo yangu tu, ilikuwa kwa matembezi yangu. Mbona wanataka kunisumbua mimi na maneno ya mambo ya climate change sijui nini nini? Sasa mimi siko kwa hiyo committee ya environment. Pia mimi nilikuwa nimeenda kusoma na nikaambia watu ile maneno ambayo wataambiwa hapo wafuate. Na pia mimi nilikuwa nimeenda kusoma. Sasa mimi niliambia watu nyinyi msinisumbue mimi.
Mhesh, wacha tuongelelee relationship kidogo. Hapo nyuma ulikuwa unatafuta mke. Na I think ulijilimit because unataka mke ambaye hatakaa nyumbani, hautaki mwanamke ambaye atakaa Nairobi. So haukupata ama labda ulipata na hatujui.
Bado kwa sababu you see, mimi nataka mtu akukaa nyumbani.
Bado unatafuta wa kukaa nyumbani.
Niliona I saw comment kwenye comment section.
Akae nyumbani. Sasa kama utakuja Nairobi kufanya nini?
Mbona unataka specifically akae nyumbani?
Sasa akae nyumbani, wageni wako huko, akae na wageni, apikie wageni chai. Na mimi sina pesa yenye anakuja kutafuta huku, anakuja atataka kazi.
Mhesh.
Kazi sinamlipa yeye, sinapatia yeye
So utakuwa unamlipa?
Bibi umeoa kuwe wako ama wa familia ama wa wageni?
Sasa si unajua mimi hapa Nairobi mimi sikaangi hapa Nairobi. Most of the time niko huko, niko huku, niko nje ya Kenya. Sasa hapa Nairobi tunakaa tukifanya nini? Ni mimi sasa tufanye nini? Tena again mimi bado mimi young. Sasa bado nataka niende nipige sherehe kidogo sometimes. Sasa si okay, anyway, acha nisiingie kwa hiyo.
Maybe tukiingia kidogo kwenye siasa.
Sahi kuanzia jana usiku news ilitokea kwamba mafuta imepanda. Ikawa kwamba unajua pia uko kiatu ya waheshimiwa unawakilisha. Watu wamelia sana kimeturamba, maneno matatu, nini. Maoni yako magani kuhusu mafuta?
Kwanza hiyo mambo ya mafuta tunaweza sema ya kwamba the president has to look into this matter of mafuta. We only have one president, is the father of this nation, right? And everything stops with him. So if today he needs to come out openly and clearly and tell Kenyans that this is what is happening in the world or in the country. This is the achievement. What was it that was being done during that time when Uhuru was there? That it was sticking at around 100 and what? 35, ama it was 140? Eh? 150 around there. So what was happening and what is not happening today? Si ndio? Kenyans, what now, right now, they have no problem with buying fuel at even 1,000 shillings. But they don't want to hear the arrogance coming from the CS of the trade, saying that every month, every month. Kenyans are not, they are ready to listen, but they want to be explained. Eh? If this subsidy yenye mlikuwa mnasema yenye ilikuwanga inaenda pale kwa mafuta, si ndio? Ilikuwa inaenda hiyo subsidy, wakati ilitolewa pale, hii pesa imesaidia nini? What are some of the how much kama ni kutoborrow out nje ya Kenya saa hii, tukifika penye tumefika leo, in the regime of Uhuru Kenyatta ilifika saa hii kama wameborrow how much, si ndio? Na saa hii sisi tumeborrow how much, unaelewa? So that at the end of the day we will be able and Kenyans will be satisfied. Hawatajiuliza anze kusumbua yeye ati oh nini na nini na nini na nini. Unaona, the Kenyans, they need a genuine explanation as to why. We know we have many things that are happening. We have the mambo ya trade yenye inafanyika huko, maybe kama ni mafuta, kama ni worldwide inafanyika, but they just need a genuine explanation. So and that one should be done.
You have mentioned
Nimejibu vizuri, bro? Ah, ingine eh.
You have mentioned the trade CS Moses Kuria. Of course, juzi alikuanga kwenye trends, whatever he said about cooking oil. Baada ya mafuta kupanda pia hajasaza wa Kenya. Sijui labda ungependa kusema nini because I feel like most Kenyans have a problem with the CS.
Okay, now is the mimi unajua sasa hiyo ni mambo ya Kenya Kwanza. Mimi siwezi sema ati aende atolewe ama afanye nini. The buck stops with the president. The president has the authority, has the right. He can give. Unajua ni kama ni mtoto ni wako, utamwambia wewe mtoto, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So that one now, if even attacking nani, it's of no use. So the only thing is that they need to give Kenyans a genuine explanation so that as these Kenyans continue carrying this burden, yeah, high cost, wakuwe na hope. There is hope. They must be told, like for example, saa hii iko na hivi na hivi, unaelewa? Kama ni ile mambo ya unga, tujue hii unga saa hii iko na kweli yenyewe wanasema tumevuna mahindi mingi. Hii mahindi yenye tumevuna kwa supermarket ni pesa ngapi? You know, we want to have those kind of conversation. But all in all, I don't want to be seen like I'm fighting the whatever. No, what we are just saying that we are helping the president to deliver. And one way of helping the president to deliver is, and from my own genuine observation, he needs to come out clearly and tell hii tax 16 shillings hii inaenda wapi? Huko tunanunuanga na pesa ngapi? Hivyo tu.
As a
Kuna project, maliza.
Yeah, as a member of parliament, maybe sijui ungependa kumwambia CS nini ukiangalia hizi kamera?
Mi nataka tu kuambia CS Kuria ya kwamba Kenyans, they are now looking unto you.
Kuria.
Unajua mimi kama Peter Salasyia kuna vitu zingine nafanyanga kiujinga na maujinga zangu ama na mambo yangu, lakini when it comes to addressing some issues zingine, you also have to regulate yourself. Uone, like for example, it's like paining Kenyans. We live by hope. Even it is biblical that we live by hope. But if you are killing that hope the Kenyans have, then you are not destroying, you are burdening the president himself. So we are telling Kuria is that if you are not ready to go to speak to the Kenyans, let the president himself to address these matters of the fuel. And you remember that wakati mnaongeza mafuta, mnaweka inflation juu. Saa hii mnaleta hii maneno ya kuweka inaitwa the leta house levy, mmeleta hii mambo ingine hii, mambo ile ingine ya mambo ya taxation, mambo ingine. So all these things, Kenyans above all, Kenyans wanataka tu waelewe mbona tunalipia na and when are we go, for how long are we going to be in this situation? Hii mafuta itafika mpaka siku gani? Alafu ikishafika hapo ama watuongezee, basi Moses Kuria atuambie tu venye alisema, aseme tu next week mafuta lita hatutaongeza kwa mwaka mmoja, lakini tuweke tu kwa shilingi 500 lita moja, alafu tusisahau na tujue tunaishi na hivyo na tuishi na hivyo. But all in all, that is it.
Mhesh, kuna project umekuwa ukifanya nyumbani, labda imefikia wapi?
Gani hiyo?
Kuna project mingi sana umekuwa unafanya.
Oh, niko na mambo mengi. Unajua sio kusema project inakuwa mingi. Kwanza nataka ni make sure kwamba all form 4 ambao walimaliza form 4, wenye wamemaliza form 4 wote nataka kuona kama whether umepata E minus, umepata C, umepata C minus, umepata D plus, umepata whatever. Nataka kuona watoto wote. Ndio umeona kale ka video nikiongea kwa my dialect. Nikiambia nikikupata kama wewe ni mtoto na wewe umemaliza form 4 na nakupata na pikipiki, nitakupiga viboko mingi sana. Nilisema hivyo. Sasa nataka mniassist vijana wote waende kwa college, TVET, waingie huko kwa TVET wasome.
Maybe Mhesh, umesema unataka vijana wote waingie college wasome, but people mostly always question your education. Wanasema hujasoma pale kwenye mtandao.
How do you say that? How do you doubt my education? Hey, can you apologize? Eh? Mimi nimesoma. Nimesoma. And I've worked as a banker. Ni ile tu sasa sometimes napiga kipindi ndio watu mngenijulia wapi? Mngenijulia, tuseme tu ukweli. Eh? So unajua Kenyans, sasa Kenyans wako na mashida mingi. Kenyans they don't want, yani hawataki kuwa serious. Unaonanga anasema, ai Kenyan ukiwa tu kama hutaki stress, enda nunua tu bundle. Sasa ingia TikTok kuona maneno, enda sijui uende wakina nani, uende wakina nani, nani, wakina nani na nani, hao wote. Sasa hiyo ndio furaha yangu, unaelewa? So mambo na masomo, si ndio? Mimi nilisoma tu vizuri. Nilikuwa Egerton, nilikuwa student leader huko Wasweu, student leader, nilikuwa vice chairman. Na venye tu kizungu ninanisumbua kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa hesabu. Hesabu huwezi nitoa. Huwezi nitoa. Watu wengine wako na madharau sana, wananidharau mimi, lakini wasiendelee kunidharau mimi.
Let's talk about
Maybe Mhesh, apart from
We all know that you're a staunch member of the ODM party. Na pale kidogo Jalang'o amesema Yeah, Jalang'o amesema mkimtoa hiyo siti ya Lang'ata, ODM haitaona.
DAP.
And apart from that, uko hapo ndani ya hiyo nyumba and kuna issue alisema hajafukuzwa na the party. Maybe you can clarify on that.
Ah, mimi unajua sasa mambo ya Lang'ata na mambo ya Lang'ata 1. Mimi sitaki kuingilia mambo ya Lang'ata 1. Mimi najua sasa tena mambo ya Lang'ata 1. Everybody anajua mambo yake, si ndio? Na mtu anajua kujipanga kwa siasa. Sasa mimi nataka tu niambie watu, ambie nani, mimi mambo, mimi okay, I'm not in ODM but I'm in Azimio, but niko kwa DAP party. So mambo ya siwezi enda kuongelea mambo ya huko, mimi sijui. Jalang'o rafiki yangu, wale wenye wanataka kiti huko, wanataka huko, wenye wanataka, wanaona, wanasema kwa mtandao, wanataka pia wao wako na right yao. I will never undermine anyone. Sasa mimi sijui, mimi sijui, sijui.
Mheshimiwa, I believe you're a national leader and of course kumekuwa na a certain report about performance ya governors and we have seen His Excellency Babu Owino, Honorable Babu Owino talk about the performance of Governor Sakaja because he was ranked among the worst performing governors in Kenya. Sijui kwanza utasema nini?
Ah, sasa unajua wote ni marafiki zangu. Sasa mimi sasa comment aje?
Labda unaweza
So, siwezi comment about Sakaja rafiki yangu. Babu Owino rafiki yangu. Sasa utasema nini? Na hii ni siasa.
Aha. So maybe
Politics iko na dynamics mingi. Kuna ule mwenye anaweza enda pale ajirate. Kuna ule mwingine atafanya nini? Sasa utaenda kuangalia nini? So mimi nataka niwawishie all the best. Nawishia Babu all the best, nawishia Sakaja all the best because all of them are my friends. Yeah, the young parliamentarian. Wote ni young parliamentarian na governor youth.
Na labda wewe una scale of 1 to 10 utarank Governor Sakaja ngapi?
Ai, sasa mimi ni mtu wa Nairobi. Mimi si mtu wa Nairobi. Mtu wa Nairobi, unajua sasa nikianza kurank rank, wanaanza kusema we toa hapa, toa hapa hii, peleka ile mambo yako huko mashinani. Kuku wa nini hawiki wapi? Jogoo wa wapi?
Wa mjini.
Jogoo.
Jogoo wa shambani hawiki.
Wanaambia wewe ni jogoo mashambani. Enda huko mashambani huko.
Sasa Mhesh, wewe watu wamekukubali sana huko kwako, umefanya kazi fiti na watu wangependa kujua labda the next unarudi una maintain hii kiti yako ama una
Mimi najipanga huko chini, lakini sasa sisemi wenyewe tunataka hata nifanye kazi kwanza kwa hii rating hii. Hii rating ambayo imekuja, nataka niambie watu wa Mizani. Mizani, nataka niwaambie hivi. Peter Salasyia amefanya kazi kubwa sana kuliko mbunge yeyote katika hii Kenya mzima. And msiponibadilisha mkaniweka, kama mtakuwa mnaniweka top 5, msiwahi niweka kwa hiyo vitu na nitakataa. Nimesema mniweke nikuwe top 5 Mizani. Msiponiweka tena itakuwa ile ingine venye nilifanya wale watu wa Polytrack. Na mta lose relevance. Umesikia? So nimesema saa hii Peter Salasyia ndiye anaongoza Kenya mzima kwa upande wa maendeleo. Na maendeleo yangu yote na post TikTok, na post Facebook, na post WhatsApp, na post Twitter. Kila mahali. Hata kuna ingine inaitwa BNN ama ndio nini? Hiyo ndio sijafikia. Mtu hamjanionyesha venye nafaa kuwa kwa BNN.
Mhesh, sasa Eric Omondi alisema anarudi maandamano on Tuesday. Na tumekuona sana kwenye maandamano pale ukipigwa tear gas. Maybe are you also ready to support him on Tuesday?
Sasa maandamano, wacha niwaambie mambo ya maandamano. Unajua mimi nilisema sasa penye tumefikia mambo ya maandamano, it reaches a point whereby as a country we cannot be using the same, same, same methodology for, yani unasema ati nini, ati the same same nini inafanya nini? Ati kuna venye wanasema, yani unafanya kitu kimoja mara the same same. Hiyo kitu yenye umesema. And expecting different results. Nimesema. Same process expecting different results. So we are telling them that sisi kama wale watu ambao tumekuwa kwa Azimio ama tuko kwa Azimio, we have tried all our best, si ndio? So we have let the buck stops with the president. Hata sasa venye Wakenya amefikia saa hii, akisema ya kwamba iende mafuta shilingi 1,000, wacha iende kwa 1,000. What they will happen now? What now will happen ni Wakenya wenyewe, they will judge him after 5 years. Lakini for now, mimi Peter Salasyia, I will not dare go to maandamano again. Anaenda kwa maandamano. Siaitawe, mimi nimekataa.
Alafu Mheshi, ulisaidia Steve Simple Boy juzi tukaona ukamlipia rent na inasemekana kuwa ameuza TV.
Yeah. Yeah.
Inasemekana Simple Boy.
Nani? Ah, Simple Boy ako sawa. Watu ndio wanataka tu kuharibia Simple Boy by the way, saa yako sawa.
Mnaongeanga?
Saa hii amesettle. Saa hii ana, in fact when I see Simple Boy aki trend saa hii yeye ndio the king of the hip hop. Sema sema the king of hip hop.
Yeah.
Yes, yeye ndio king of the hip hop. Sasa muache wakina Vishi ambayo anaitanga sijui nani. Vishi Pretty Vishi, muache nani aendelee na mambo yake.
Pretty, Pretty Vish.
Mtu asumbueko tu Simple Boy by the way. Simple Boy ameteseka sana. Saa hii sasa, saa hii the future ya Simple Boy iko very bright. Saa hii tunataka show, namletea show huko Kakamega, anakuja kupiga show. Anakuja kwa ile party yangu ya end year ya constituency na tunampatia na haya yeye kwa pesa mzuri. Yeye atafanya kazi na Simple Boy anapata shilingi 200,000 kwa hiyo party, akikuja kupiga hiyo show. Simple Boy ni kijana mzuri sana, and by the way is open, na watu wengine wamenyanyasa Simple Boy sana. Nilikasirika nao watu.
So you're ready to support him maybe?
Mtu mwenye anatembeza hiyo uvumi, huyo ni mtu ni mjinga, achane na Simple Boy.
Lakini Muhesh, pale wanasema Eric Omondi anafanya kazi ngumu kukuliko wewe mwenye uko kwa government. Unaweza wajibu hivi?
Nani? Ati ya nini? Hiyo ni kipindi anapiga, achana na hiyo. Sasa unasema aje kama tuulize for example, okay, mimi sitaki kuingia kwa vita na wasanii, they are trying their best, right? And I'm wishing him all the best. By the way, okay, sitaki kuenda kwa mambo ya anasema ati anafanya, umesema, hebu rudia hiyo statement.
Anafanya kazi mingi na yuko kwa government.
Anafanyia nani?
Wananchi, anapigania wananchi.
Wananchi. Anapigania wananchi ya show ama ya ukweli?
Ya ukweli.
Ya ukweli.
Ya,
Juzi ametoka live akichangia watu wa street.
Hujaona kitu anafanya?
Okay, unajua tuseme tu ukweli, kuna ile yenye unafanya na kuna ile ya kupiga show, si ndio? Lakini kama pia yeye anajaribu, si ni sawa? Me, I don't want anyone who is trying his best to serve the people or to be seen. You know, politics, once you show the interest or the aspiration, like una nia ya kusaidia, you are the best, si ndio? So sitaki kuanza kumcastigate that is not working. Hata wewe kusaidia tu mtu mmoja hivi, umesaidia, si ndio? Sasa kama yeye anasaidia, lakini asianze kujicompare na Peter, utaanza kujicompare aje na mimi? Kama Kenya mzima mimi ndio the best performing MP, utaanza kusema aje au wengine wanajirate?
Aya, so Kenya Kwanza imemaliza mwaka mmoja. That was 13th September. Unaweza irate aje saizi?
Unajua sasa mambo ya Kenya Kwanza kwanza kurate huko. Unajua unaanza kuongea hivi, unaenda kwa maofisi, wanasema uliongea hivi. So sometimes unafika tu mahali unanyamaza. You just have to keep quiet, eh? And do your things because kuna kitu kingine mnatengeneza nyinyi watu wa mitandao pia mko na vituko sana. I don't want problems. I don't want peace. I don't have peace. So I don't want to reach that level. Like umeenda umegonga, next time unaenda huko. Sasa sitaki. Kitu nasema like ya kwamba they need to up their game. Si ndio? We have seen the president is trying all his best to, yeah, by the way, amejaribu kumove. So we want to start to see the implementation of whatever he has been promising the people. Like in my constituency of Kakamega, he has promised us the Bukhungu, he has promised us the hiyo national referral kuimalizia, he has promised us a industrial park, ametupromise mambo ingine ya kureform ABCD. So we want to see, we want to give him humble time tuone anatusaidia namna gani. But above all, me one thing I'm happy, hata tukiishi expensive life aje, peace for this country is the most paramount thing that I can ever feel like. Like for example, naweza enda saa hii, naweza enda kupiga sherehe huko Eldoret huko le tamasha. Naweza enda kufanya nini? La niko kwa Azimio. Tunaweza enda kupiga huko wapi, tunaenda wapi, tunaenda wapi. Unaelewa? So saa hii we are as Kenyans. Eh? And saa hivi venye tupendane tu wa Kenya, sisi tuta make decision. Rais akifanya mazuri tutampigia makofi, si ndio? Akifanya mabaya tutamwambia ni sawa. Watakungoja kwa ballot. Si tumemaliza?
Asante sana mheshimiwa.
Eh.